Utatoka, utatoka, utatoka. Utatoka, utatoka.
Mmewaibia mali zao, mmenifua uchi, mmenizalilisha mpaka vidonda kwa haki yangu katika nchi yangu. Mniue tu hapa hapa,
Wamekuja hapa wamepiga watu, wametoa vitu kama hivi, wamepiga watu, wamempiga mtoto wa mwenye nyumba.
siondoki. Wameiba, Hapa hapa, waniue, wafanye wanachotaka, kwa sababu unadai ulimkopesha mume wangu shilingi milioni 100. Hii nyumba hii inaweza ikawa na thamani ya milioni 100. Hii nyumba jamani, mnaoangalia inaweza ikawa na thamani ya milioni 100. Unakuja kudhulumu yatima, unamdhulumu mjane asiye na hatia.
Toka Dar es Salaam, Tanzania. Moja ya taarifa kubwa ambayo imechukua nafasi sana kwa siku ya leo ni kuhusiana na hali katika hali isiyokuwa ya kawaida. Bi Alice Haule, mjane wa marehemu Justice Rugaibula, amevamiwa kwenye nyumba yake, nyumba namba 3 iliyoko Tembo Street, Mikocheni Bakhresa, jijini Dar es Salaam, na watu waliodai kuwa wametumwa na mmoja wa wafanyabiashara ambaye kwa muda mrefu wamekuwa wakivutana kisheria mahakamani kwa kesi tofauti za madai hata kabla ya mumewe kufariki. Taarifa kutoka kwa familia hiyo ilizozipata Jambo TV iliyofika nyumbani hapo kutoka kwa mtoto mama huyo aitwaye Grace Justice Rugaibula zimeelezwa kuwa uvamizi huo umefanyika asubuhi ya leo Jumanne ya Septemba 23, 2025, ambapo watu hao walifika kwenye geti la nyumba hiyo ambayo kwa sasa imepangishwa kwa raia wa Kichina na kuvunja geti kabla ya kuingia ndani na kuanza kuwashambulia watu waliokuwa ndani sambamba na kuanza kutoa vitu nje kinyume na taratibu. Familia hiyo inasema inatambua kuwa mfanyabiashara anadaiwa kuwatumwa watu hao miaka ya nyuma alikuwa na ushirikiano wa kibiashara na marehemu Justice Rugaibula, ambapo marehemu alikopa kiasi cha shilingi milioni 150 kutoka kwake, lakini fedha hiyo ilishalipwa hata kabla ya kifo chake. Lakini walishangazwa ghafla kuona anaibuka na kudai kuwa nyumba hiyo ameuziwa. Grace Justice Rugaibula amesema jambo hilo limepelekea familia kufungua kesi mbili, moja ya kudai hati ya nyumba yao na nyingine ya kupinga kughushiwa kwa saini ya mama yake Bi Alice Haule.
Kwa jina naitwa Grace Justice Rugaibula, ni mtoto wa Alice Haule na Justice Rugaibula, na nyumbani hapa nyuma ni nyumbani kwetu. Situation iliyotokea leo ni watu wasiojulikana walikuja bila hawakugonga, wakapasua geti na walivunja geti na kuingia na kisha kuwasumbua watu walioko humo ndani na kuchukua mali thamani na vingine wakavitupa nje na kuviacha. Hawakuwaeleza kwa nini wanatoa hivyo vitu, bali mmoja wao alionyesha tu simu ambao waka initiate kwamba ni barua ipo kwenye simu ya wao wanaruhusiwa kutoka. Baada ya hapo wapangaji wetu wakatupigia sisi simu na kusema wanaibiwa na kuvamiwa, na majirani pia wako wametupigia. Situation wakati inatokea tulikuwa tuko polisi, tukaweza kuambia polisi na kisha tukakimbia kuja hapa na kujaribu kuwasaidia ili mambo yasiwe mengi. Situation ambayo inatokea hapo ni kwamba kulikuwa kuna mgogoro wa nyumba kati ya baba yangu na mfanyabiashara. Walikopeshana mnamo mwaka 2011 milioni 150, alafu wakaendelea kuwa na kesi. 2011 wakapelekana Kisutu, wakaseto, baba kama amemlipa hela kiasi fulani, kesi ikaendelea. 2012 walivunja tena kwa hii hii, wakaiba kila kitu, nilikuwa na miaka 11, wakaiba kila kitu na kuumiza waliokuwepo, wakaondoka. Tukapeleka kesi Oysterbay, lakini pia Oysterbay polisi wakatuambia tuweke caveat kwenye nyumba. Baada ya kuweka caveat kwenye nyumba ndio kuja kugundua kwamba huyu baba sio tu kwamba walivyokuwa wamekopeshana alichukua hiyo hati, alipata hati, bali alibadilisha hati na kuweka majina yake yeye, akiclaim kwamba baba na mama wamemuuzia hiyo nyumba, lakini alifanya forge. Kwa kuendelea baba wakawa wanaendelea na kesi na baba, wakamalizana, settlement ikaisha. Baada ya babangu kufariki tarehe 25 mwezi wa 9 2022, wakaja tena mwaka huu mwanzoni akiclaim nyumba ni ya kwake na kwamba tutoke. Hivyo tukafungua kesi pale mahakama ya ardhi Kivukoni kwamba kuambia tunaomba hati, kwa sababu sisi tunajua hamna kitu kinachotokea, hati anayotuonesha ni feki na ni batili. Tukafungua kesi mahakamani Temeke na kufungua kesi ya jinai Oysterbay polisi kwamba kuonesha amegusha kwa kuweka fingerprints feki. Lakini Mpaka tunavyoongea kesi iko pale mahakamani na iko polisi. Yeye akaamua kutuzunguka bila sisi kujua, akaenda hapo kwa mkuu wa wilaya, kwa anavyosema yeye kwamba akaenda kwa mkuu wa wilaya akapata barua ya kuweza kututoa sisi nyumbani. Hakutupa notice, hakumpa mjumbe notice, hakumpa mtendaji kata, hakumpa serikali za mtaa, hakutoa hata polisi ambapo tulikuwepo chochote. Akaja hapa na kuvunja na kutoa vitu. Na kama kweli ni haki yako na nyumba ni yako, kwa nini usiendelee na kesi mahakamani ili tuweze kupata msururu mzima? Kama nyumba ni yako, basi utatolewa vizuri na mahakama baada ya kesi kuisha, kusema kweli nyumba si yenu, naombeni mtoke, mengine aendelee. Lakini amekuja akatumia njia zake mwenyewe illegally na kuumiza watu. Amemburuza mama, ameniburuza mimi, nimepigwa, wamewaibia watu hela nyingi sana wapangaji. Hivyo imetuacha katika hali ngumu sana. Hapana, baba hakuacha chochote kwenye mirathi. Baba alifariki ghafla, hakuacha chochote kwenye mirathi, labda kuandika, kustate chochote, hapana. However, tulikuwa tuna hizo documents za kuonesha settlement, kwa hiyo ndo tukaweza kuweka moja na moja na moja, hii ni mbili, kwamba oh, kumbe ile issue, kwa sababu walijaribu 2012 kana kusema kujaribu kuvunja, oh, kumbe ile situation ilienda hivi, kumbe walikuwa washalipana, washamaliza, yani washa settle. Kwa hiyo tukajua yani kila kitu kiko sawa kwa upande huo. Na huyu baba kumjua, tulikuja kumjua tulipovamia mara ya kwanza 2012, na mama na bibi wakaenda ile kujaribu kuongea na huyu baba alivyokuwa na set kwamba oh, nyumbani yake, kujaribu kwenda kujua ni shida iko wapi, kwa sababu nahisi ni vitu ambavyo unaweza, sio lazima kupelekana mahakamani, unaweza kusuluhishwa. Aya, wakati baba yuko hai, mama na baba nani, mama na bibi wakaenda. Huyu baba alikataa kata kata, akasema nyumba ni yake, akatoa matusi ya nguoni na akasema yeye anakunywa chai na wakubwa wa nchi hii, kwa hivyo hatuwezi, hawezi, hatumbabaishi chochote. Na hata hivi sasa hivi kesi inavyoendelea, ukiwa katika kesi ya mahakama ya ardhi lazima mpelekwe msuluhisho kwanza, alafu ndo kesi ianze kusikilizwa. Kwenye suluhisho hajai kuja, hata mahakamani kila kesi hajawahi kuja. However, tulivyokuwa tumekaa kwenye suluhisho, alituma mwanasheria wake akamwambia labda wanilipe mimi bilioni 3 ndo niwaachie hiyo nyumba. Hiyo nyumba ni yangu. Tungeomba kama tunaomba hii kesi iende imalizike. Tunajua amegusha. Sisi tunajiamini kabisa hiyo hati ni feki. Hata hizi situations zote ambazo zinaendelea inaonekana, kwa sababu kama kweli wewe ni mwenye haki, kama kweli hii nyumba ni yako, usingefikia to this point unatoa watu hadharani, unaiba na kuvunja kwa mara ya pili baada ya miaka 13. Usingefikia huko. Hivyo tunaomba tupate ulinzi, sio tu nyumbani, lakini ulinzi wetu wenyewe, maana kutishiwa maisha tunatishiwa maisha pia. Ulinzi wa sisi wenyewe, ulinzi wa nyumba na ulinzi wa hii kesi isiende kwa njia yote, ni njia zozote hizi za mtaani za kupitia huku kupitia huku kama alivyoweza kupitia sasa hivi na aliweza kupitia miaka 12 iliyopita. Tuende na haki, kesi imalizike kwa haki. Hivyo tutajua nani ni mwenye nyumba, tumalizane vizuri kwa haki.
Festo Simon Makweta, huyu ni mjumbe wa serikali ya mtaa huu, anaeleza kile kilichotokea, lakini kubwa anadai ya kwamba wahusika waliofanya tukio hilo hawakupita ofisini kwake wala ofisini kwake, na hivyo hao kuwatambua kama wavamizi.
Lazima nitini wasikize wananchi wangu wanazungumza nini, wanalalamika nini. Basi kuitwa nikauza maswali yale ambayo nimeona ni sahihi, ndio yajibu hivi.
Kwa hiyo aliyokuita ni ile familia ya yule marehemu,
Familia ndio waliniita mimi kama mjumbe wao
na walikuwa wanataka
na kuthibitisha kuwa kweli nawafahamu. Nikamwambia hawa nawafahamu, na marehemu mume wake namfahamu. Basi
kwa hiyo wale watu ambao walikuja kunini pale hawakuanza kufika kwenye ofisi yako.
wao, mimi ni mjumbe wa nyumba kumi, wewe hivyo unaona.
Nakuelewa.
Kwa maana hiyo wao walinipigia simu. Kwa hiyo mjumbe, namba za simu nadhani ziko haziko nani, yani haziko, kila mtu anazo ambaye anakaa eneo hili. Kwa wakiwa na shida watanipigia na mimi inabidi niwatumikie wananchi wangu.
Ni kweli.
Kwa hiyo walivyonipigia, bana, tunakuomba tunakuomba, basi nilifika pale.
Ndio. Nachotaka kufahamu ni wale wanani wale watu ambao wanaonekana kama walivamia.
Wale waliovamia mimi sikuwakuta pale.
Kwa maana yake hawakuja.
Maana yake mimi sijawakuta, ila mama kutokana na miburuzo na maelezo yake anasema ameburuzwa na watu ambao hawaelewi wanataka nini pale, unaona. Ila tu baada ya kuzungumza kwa Walikuwa na madeni na mume wake marehemu. Unaona, hicho ndio chanzo, yani madeni ya marehemu mume wake ndio yaleta matatizo yote. Sasa kama ni madeni ya mume wake, huku kote kwa nini wanatumia nguvu kama hizo wakati sheria zipo? Unaona, kwa nini wasichukue utaratibu ambao unaweza ukafanya watu wakakaa bila misukosuko yote? Kwa sababu wale wapangaji waliowapangisha, mama tayari alichukua kodi, kwa hiyo mpangaji atakuelewa vipi namna ile? Na mume wake alishafariki. No.
Kwa hiyo maana yake kumbe wamekuja kufanya vurugu katika mazingira ambayo kiuhalisia bila kufuata utaratibu.
Mimi nadhani wajumbe hawathaminiwi, unaona, na ni kosa la Watanzania kwa sasa hivi. Ila zamani wajumbe walikuwa wanathaminiwa. Unaona, ilikuwa unapoingia mtaani lazima ujieleze, mimi nimekuja kukaa hapa, nimepanga hapa na nini, kusudi tatizo lolote litakalotokea mjumbe anakuwa anakufahamu. Unaona? Sasa bahati mbaya sasa hivi mama naye hilo alikuwa bado hajalijua kwa undani zaidi, lakini sasa hivi kalielewa. Unaona? Sasa kwa maana hiyo yule mama hana makosa, na wale waliokuja wale ni wavamizi. Kama wangekuwa wanajua sheria wangeanza kuja kwa mjumbe, bwana, sisi tuna 1 2 3. Unaona? Sisi tunamdai huyu mama kutokana na marehemu mume wake. Bwana, sheria zipo wazi zinaonyesha kabisa, wala kusingekuwa na kukuru ya aina hiyo.
Huko nyuma ilishawahi kutokea tukio kama hili ama ndo kwa mara ya kwanza kwa huyu mama pale?
Kwa kweli kwa nyuma mimi sijawahi kusikia tatizo kama hiyo, hata kama kulikuwa na vikesi vidogo vidogo inaonekana vilikuwa vinaweza kukaliwa chini na wakakaa wakaongea, lakini kwangu mimi halijawahi kunitokea kama leo ambao nimeona kwa macho vitu kutolewa nje na kuanza kuburuzana pale, mama anaburuzwa na watu wasiojulikana.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba hii imekuwa ni kwa mara ya kwanza kwenye eneo lako.
Mimi kwa kutolewa vyombo na mama yule mwenye nyumba kuburuzwa, hiyo ni mara ya kwanza.
Unatoa wito gani kwa wananchi sasa kwa maana ya kufanya kazi kwa na wajumbe hawa kwenye mitaa ambao wanapokwenda kwenye shughuli yoyote ili kuondoa sintofahamu hii?
Kwanza wito wangu mkuu kwa wananchi ambao tunaishi nao mitaani, wanapoanza kupangisha nyumba zao, anapokuja mpangaji wamshirikishe na mjumbe angalau moja. Unaona, kwa sababu mjumbe ndio anaelewa hapa pana shida gani, hapa pana shida gani, hapa mwenyewe alikufa, hapa mwenyewe yupo, hapa amebaki mama, hapa amebaki baba. Kwa maana hiyo mjumbe anaweza akaliwa, kwa sababu kabaki mama, basi kuna vipengele gani vitumike ili pasilete matatizo baadaye. Moja, mbili. Mbili ni kwamba mtu yoyote anaotoka nje ya eneo lile, hata kama ana madai ya aina gani, inatakiwa kwanza awe na barua ambayo inamhusisha mjumbe kuwa awepo katika hayo malalamiko au tukio litakalotaka kutokea. Huwezi ukafika tu unavamia nyumba ya mtu au sehemu ya mtu bila kuhusishwa mjumbe wa eneo lile.
Nikushukuru sana mjumbe.
Sijui
Unaitwa nani bwana?
Kwa kuwa ni mjumbe lazima niseme mimi naitwa Bwana Festo Simon Makweta.
Petro?
Festo Simon Makweta.
Asante sana bwana.
Asante sana.
Jambo hili limegusa hisia za wengi na hivyo kupelekea serikali ya juu kabisa kuchukua hatua kupitia maelekezo mbalimbali. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima ametagiwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wengi wakitaka serikali kutoa kauli, na yeye katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameeleza kwa nyakati tofauti hatua ambazo yeye binafsi pamoja na serikali imechukua. Jambo la kwanza alinukuliwa akiandika ifuatayo, akasema: picha ni kutoka kwa Maimartha Jesse kuhusu mama mjane akilalamikia nyumba yake kuchukuliwa na mnunuzi pasipo haki. Hatua, anasema Maimartha Jesse, naomba mawasiliano ya huyu mama ili tumsikilize, apewe msaada wa kisheria, waone kuna changamoto gani. Ila iwapo anatishiwa usalama wake, hii ni mara moja tutafikisha polisi ili huyo mtishaji kwanza ajue kuna sheria za kuheshimu utu wa mtu. Pia mpe namba yangu anitumie ujumbe kwenye namba hiyo ambayo yeye aliiandika katika eneo lake.
Lakini hakuishia hapo. Baadaye waziri alirudi tena akasema taarifa kuhusu udhalilishaji wa mama na mwanae wakipambania nyumba isichukuliwe huko Msasani jijini Dar es Salaam. Waziri anaandika anasema kwenye maelezo yake anasema kumbe kuna vipande vingi vya video kuhusu sakata hili ambapo vingine vinaonesha mama mjane akiwa anabebwa kama mzigo, ambapo kimsingi huu ni udhalilishaji. Nimewasiliana na mama huyu na kumwambia pia ashtaki kuhusu udhalilishaji ili mwanasheria wake aone hatua stahiki za kuchukua kisheria. Nasi wizara tunafuatilia kwa karibu jambo hili. Natoa wito kuwa katika mapito yote ni vyema sana kutunza utu wa mwingine kwa mujibu wa sheria. Lakini kama hiyo haitoshi, waziri ameendelea kueleza ama kufafanua kuhusiana na kile. Anasema, akarudi tena kwa kuandika neno mrejesho. Anasema asante kwa ushirikiano. Martha Jesse anamjibu hapo waziri, anasema asante kwa ushirikiano mama. Mjane amenitumia SMS, nikampigia, nikamsikiliza. Kifupi amesema mwanasheria naye kesi iko polisi na pia mkuu wa wilaya ya Kinondoni anajua jambo hili. Hata hivyo, changamoto zilizotokea ni huko kuvamiwa ghafla bila taarifa na kinyume na utaratibu stahiki wa kisheria, ukizingatia kuwa kesi iko polisi. Hivyo msaada wa haraka anaohitaji ni ulinzi wake na mali zake, na dhidi ya hayo matishio anayoyapata. Hatua. Waziri anasema nimeshawasiliana na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni na RPC Kinondoni na kuomba wafanye hatua stahiki ili mama mjane kwanza awe salama na utulivu, kisha hayo ya kisheria yaendelee kwa mujibu wa sheria, ambapo viongozi wote hao wampokea kwa hatua stahiki. Aidha, wakati anaandika anasema saa 9:11 jioni nimeongea tena na mama mjane, ambapo ameniambia ni kweli polisi walienda na wale waliokuwa wanamfanyia vurugu walitawanyika na sasa hali iko kwenye utulivu. Mwisho akasema wito kwa wanaodai kununua nyumba ya mjane. Ndugu, hata kama mnadaiana, tafadhali fuateni taratibu halali za kisheria kupitia kwa mwanasheria wa mjane huyu. Hata katika mapito ya kisheria, tafadhali kumbukeni kuwa na subira na utu uwe kwanza, na hapo ndio kila mmoja atapata haki yake na Mwenyezi Mungu atapendezwa nanyi nyote na kuwabariki wote. Amina. Asanteni kwa ushirikiano wenu. Tuendelee kushirikiana kuzuia changamoto za kijamii na kuibua zinapotokea na kuzipatia mwongozo stahiki kwa wakati. Huyo ni Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima akieleza kile ambacho kimetokea na hatua ambazo serikali imezichukua. Hii ni Jambo TV.